Mradi huu bado hatujatoka kwenye bajeti ile ya serikali ambayo tulipewa. Kama wote mnavyofahamu, mradi huu tulipewa kujenga kwa kiasi cha shilingi bilioni 15. Na bado tumo ndani ya budget na tunajitahidi kubana hiyo budget, isipokuwa pale ambapo italazimika kama kutakuwa na variation yoyote ndio itaongezeka, lakini mpaka sasa hivi bado tumo ndani ya budget hiyo ya bilioni 15 ambayo serikali ilitupa. Jengo litakapokamilika tunatarajia kwamba itakuwa ni OPD. Sasa OPD ni wazi. Kwa hiyo itakuwa na watu wengi sana ambao watakuwa wanapata huduma hapa. Kwa hiyo wanaingia na kutoka kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo kusema kiasi gani hasa inaweza isiwe sawa sawa. Isipokuwa kitu ambacho tuna uhakika ni kwamba jengo hili litakuwa na vyumba 90 vya wagonjwa wa kulaza. Na hii inatokana na namna ya vyumba hivyo vilivyo. Sehemu kubwa ukitembelea huu mradi hapa, vyumba vingi vilivyowekwa ni vyumba vya kisasa sana. Kila chumba ni kama cha hoteli hivi. Kwa hiyo maana mradi huu uko tofauti na ni mradi ambao ni wa kisasa zaidi. Kuna vyumba hivi ambavyo ni vya suite, mtu anakuwa na chumba chake cha kulala, anakuwa na choo pale, anakuwa na jiko, anakuwa na sebule. Mgonjwa huyu ambaye tunatarajia atakuja kufanya matibabu katika hospitali hii. Lakini viko vyumba vingine vile vya kawaida ambavyo vina chumba na choo tu vya kwa jinsi ilivyowekwa na utaratibu ambao wamejipangia, wanatarajia kuwa na mgonjwa mmoja mmoja katika kila chumba, kwa hiyo vitanda 90. Ndugu zangu watu wa kusini, na mimi ni mkazi wa kusini, ndugu zangu wa kusini, kwamba sasa tumepata ukombozi hapa. Safari zile za kwenda Dar es Salaam hazitokuwepo tena. Kwa kiasi kikubwa tutakuwa na hospitali yetu hapa ambayo itakuwa inatibu magonjwa yote yale ambayo yanatupata wanadamu wa kawaida, labda usipokuwa mwanadamu wa kawaida, lakini magonjwa yote yatakuwa yakifanyiwa uchunguzi hapa na kupata tiba katika maeneo haya. Kwetu ni faraja, ni swala kubwa sana ambalo labda tumelikuwa tukilipigania kwa miaka mingi bila kulipata. Kama mnavyofahamu, hospitali hii ilianza ujenzi wake mwaka 79, 1979. Ikasuasua, ikasuasua, sasa hivi ndivyo tumeipigania imefikia hapo. Kwa kweli kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ametangulia kusema, tunamshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ile huruma yake kubwa aliyonayo kwa wanakusini na maamuzi yake niseme ya busara na ya kizalendo ya kuhakikisha kwamba hospitali hii inakuja katika kanda yetu ya kusini.